Toa taarifa kuhusiana na hilo sakata zima ambalo lilikuwa likifanywa dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza. Mnadhani kufanyiwa kwa Simba Sports Club inaweza ikawatoa mchezoni kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Pamba, na pengine labda inaweza ikaleta hamasa ya namna gani kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Kwanza wanajidanganya sana kwamba klabu ya Simba ukifanyia hivyo ndio utaitoa mchezoni. Na wapa mfano tu mdogo, hawa Al Ahli Tripoli ya Libya walikuja wanajeshi, yaani achana, walikuja wanajeshi. Kwanza ile nchi ile ilikuwa imefungiwa kuingiza mashabiki katika uwanja, na uwanja wao ulikuwa unaingiza mashabiki zaidi ya 75,000, lakini kafu waliwaruhusu na wakajaza nusu yao walikuwa ni wanajeshi. Lakini kilichotokea umekuta kama Simba waliwakamata wachezaji 11 wa uwanjani, wakaachana na mambo ya nje ya uwanja. Klabu ya Simba imekomaa, klabu ya Simba imepevuka, klabu ya Simba ndio role model wa vilabu vyote Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Klabu ya Simba imeshafanyia unyama mkubwa zaidi katika klabu ya Misri. Klabu ya Simba imeshafanyiwa unyama Algeria. Watu wenye kumbukumbu mpira ulivyokuwa unaonyeshwa kipindi kile Simba tunaingia fainali ya kombe la Kafu. Ramadhani Leni, marehemu Ramadhani Leni, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa anaenda kupiga kona, lakini mashabiki wa ile timu ile walikuwa wanamdisabo, wanamsukuma sukuma, lakini Ramadhani Leni akili yake kwenye mpira, anapiga kona, tunaenda kuzaa chuma kule, umeelewa? Kwa hiyo sisi klabu ya Simba, fanya unachofanya wewe. Ukitaka utuathiri sisi, hamisha uwanja, uondoe uwanja, uweke, yani ukuwe kuna mifereji pale. Ondoa uwanja, kuwe kuna mashamba ya mpunga kama alikuwa Jangwani pale. Hapo ndio tutakuwa umetuathiri sisi pale. Lakini kama kuna uwanja, yani leo unajisumbua, wewe mwenyewe utashangilia hilo goli nakwambia leo. Leo goli la Mkwala utalishangilia nakwambia. Hatuna matatizo na wewe. Tuko vizuri. Ukisema kama ndio unatutoa sisi katika nini, unaitoa timu yako kwenye mchezo. Pamba bado hawana uzoefu. Pamba itakiwa wajenge kisaikolojia. Pamba itatakiwa wapewe majukumu ya timu, lakini kuanza kuwajenga kisaikolojia kwamba mnawatoa katika mchezo, tutawafunga na ikiwezekana wanaweza kala dazani leo.
Eh?
Na kwa sisi tuliokuwa nao sasa sisi hapa, nimeshampigia Fadlu Davids. Nimemwambia kwa hii kadhia ya jana hii, nachoomba hawa tumewakosa kosa goli 7.
Eh?
Fadlu Davids nimempigia simu. Nimemwambia kwa hasira waliotuonesha hapa, kwa kiburi walichokionyesha sisi hapa, kuanzia viongozi wao wa mkoa mpaka wenyewe Pamba, kwa hasira mwambia Fadlu Davids, namba 1 aanze Kamala, fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback hapa huyu anakwenda Valentino Nouma, halfback 4 Abdulrazaki Hamza, center back Chamalon Fondo, na kutajia listi ambayo tunataka kukukomesha wewe nani, na baadaye mpaka utazimia najua tu. Nambari 6 tunampeleka Yusuf Kagoma Machelano, unamjua Machelano? Nambari 7 nampeleka mtu mmoja ni hatari kabisa huyu. Nambari 7 nakutana na Steven Desse Mukwala. Nambari 8 Mavambo. Center forward hapa anakwenda Ateba. Nyuma yake Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Mkandaji, Kibu Dennis Mnolo, Kibu Dennis Africon 2025 anakuua leo hapa. Tutaona baadaye, tutasikia tu kwamba watu wameshazimia, watu watano. Nimemwambia Fadlu Davids, tunacheza kama tunavyocheza na Bravo. Hii mechi tunacheza na Pamba, tunacheza kama na ya kombe la shirikisho. Tume maandalizi ya shirikisho hayo hapo. Tunacheza kama na mkubwa mwenzetu. Na tayari ameshatuchochea hapo. Ataumia mtu.
Kwa hiyo kuni, kwa tafsiri hiyo, kuni zimechochewa sasa.
Zimechochewa hapo. Na tunaanza kuwasha moto wa volcano pale katika uwanja wa Nyamagana pale. Na baada ya mechi hapo uwanja hautatumika tena kwa sababu nyasi zote zitakuwa zimeshaungua hapo.
Eh?
Kwa siku ya leo tumetoka mafichoni, tunasema watu wa kazi chafu sisi, kwamba nimempigia simu Fadlu Davids, nataka safari hii kukuonesha kama sisi tuko, yani tuko vipi. Mpaka kipindi cha kwanza ameshakula goli 4 Pamba ya Mwanza. Na hamna kutoka uwanjani.
So waende wasirudi.
Na hamna kutoka uwanjani hapo. Goli 4. Tulitaka kuja hapa tucheze mpira kwa fair play, na kama msitegemee kwamba mtaingia kwenye maungo ya wachezaji wetu alafu sisi tuacheni salama. Ukiingia kwenye maungo mara moja, sitaingia mara tatu. Ukimkata kiatu mchezaji mmoja wa klabu ya Simba mara moja, sitakurukia mara 8. Ngadu kwa ngadu, mguu wa shingo, mguu wa roho. Mechi hii hapa mmeitia pressure nyinyi wenyewe, lazima muumie. Klabu ya Simba huwa haina kitu kama hicho. Muangalie Mabululu alifanya nini pale. Mwisho wa siku Mabululu kasemaje?
Mpaka sasa Mabululu mwenyewe kwa habari nilizonazo anataka kuvunja mkataba aje mwenyewe katika klabu ya Simba kwa hela zake, ajisajili kwa hela zake. Sasa ije kuwa Pamba.
Bwana mzee wangu Mwaipaya, ndani ya dakika 90 tutarajie kitu cha namna gani? Musa Kamara, Aishi Salum Manula, nani leo hii kwenda kuchukua mikoba ya mwenzie?
Kwanza tumekwenda na Kamara kwa sababu bado Aishi Manula bado hajaingia katika mfumo wa klabu ya Simba. Bado hajaingia bado. Pamoja naona unaona anadaka, lakini kwenye mfumo bado hajaingia kabisa.
Amefanya saves nyingi kuelekea AFCON.
Wache afanye save nyingi, lakini bado kwenye yani mfumo wa Simba safari umeendelea. Niliwaambieni kwenye interview za kipindi cha nyuma kwamba Fadlu Davids hajakuja kufundisha mpira. Fadlu Davids hajakuja kufundisha mpira. Kama kuna mtu anajua kabisa Fadlu Davids kaja kufundisha mpira, huyo ameula wachuya. Fadlu Davids kaja kutengeneza mfumo. Tuna mifumo zaidi ya 11 na hapa tumetumia mfumo mmoja tu mpaka sasa. Kwa hiyo Pamba tunaenda kuwapa mfumo ambao tunaenda kutumia katika shirikisho Pamba. Kiama kitakuwepo pale. Huo mfumo tunaenda kutumia kwenye shirikisho, kiama leo kitakuwepo pale. Ni hatari.
Bwana mzee wangu niondoke huko. Umeziona jezi mpya za mnyama Simba Lunyasi kwenye michuano ya kimataifa?
Jezi ya blue ile pale, ukisimama benki tu. Ukisimama benki, karani wa benki anatoka mbio haraka, anaacha hata kuwahudumia watu wengine pale.
Benki nakupa hela.
Karani wa benki anatoka mbio, anaacha kuwahudumia watu pale, anafika pale anakuza shida ni nini hapa? Si ungetupigia simu tukakutumia tu hela kwenye nani? Mpaka umekuja hapa, umeloa jasho, unajaribu hiyo nani, hiyo jezi. Jezi ya Simba ukiwa na maradhi hata 11, ukigusa ile jezi ya Simba umepona. Ukigusa hata ile jezi ya Simba umepona, ukiwa na maradhi hata 11. Ukigusa jezi ya Simba umepona. Kwa wenzetu jezi mpaka iwe na mkalimani. Huwezi kuchukua jezi, lazima upate na mkalimani au kitabu au dictionary. Sasa jezi inatembea na dictionary. Unaenda kununua jezi, unaambia tulia kwanza hapo. Dictionary hapa, unaona neno hili hapa. Maana yake hii hapa. Unaona K Kasim Manara, unaona hii hapa hii. Yani ni vitu vya ovyo katika tasnia ya mpira. Wewe mtu anavaa jezi, umeona watu pale Sunderland pale. Mtu anachukua jezi anavaa anaondoka. Sunderland amzii bwana subiri kwanza upate mkalimani. Hakuna kitu kama hicho hata duniani. Tumeona jezi zinazinduliwa. Kama hapa ndugu yangu nani nyuma ya kamera hapa ana Manchester City pale. Hajapewa mkalimani pale. Unaangalia nembo unakuta Manchester City. Ukiangalia pale unakuta kuna Puma pale. Sasa jezi pale imeandikwa K imegeukia juu. Tena K imegeukia juu. Unaona K Kasim Manara. Sasa Kasim Manara alikuwa wapi? Watu wanamjua. Watu wanamjua. Unaona hapa huu mtaa wa Jangwani sio? Kuna ule mwembe wa Jangwani. Sasa jamani jezi inakuwa na mwembe jamani. Fanyeni mambo ambayo ya kisomi. Sunderland only the one. Sunderland tumeappreciate kazi yako na ndio maana umepewa tenda na klabu kubwa. Wewe mwenyewe umeshakuwa mkubwa. Sunderland ulikuwa ni mdogo, lakini kuchukua ile tenda katika klabu ya Simba umekuwa mkubwa, dunia nzima inakutambua. El Florentino anakutambua, kina Juve anakutambua, na huenda unaweza kupata tenda ya kutengeneza jezi za Juventus. Habari nizo nazo za ndani kabisa hizo. Hizo za ndani kabisa. Juve wanataka kumpa tenda Sunderland ya kutengeneza jezi za mwakani hapo.
Ah, mzee.
Jamani, tuko dunia, yani dunia ni kijiji bwana. Kama simu yako Nokia tochi usizungumzie masuala ya mpira.
Hatari.
Ukiwa una Nokia tochi masuala ya mpira usizungumzie. Utakuwa unatuweka, yani unatuweka mbali sana mwaka 47. Bonyeza hapa, ingia kwenye akaunti ya Juve, utakuta kuna mawasiliano kati ya Sunderland na Juventus. Kwa sababu ya quality ya jezi ya klabu ya Simba. Quality jezi ya Simba unaweza yani ukisimamisha tu umeombea mkopo pale. Mimi mwenyewe hapo naenda kuchukua tatu kwa mpigo. Kuna interview nayo kuja huko mbele huko, utaona niko katika muonekano tofauti kabisa. Ndavaa jezi ambayo ina thamani ya mchezaji wa Kiamba Mkumbe FC, thamani ya mshahara wake mwaka mzima na hela ya usajili.
Kina nani?
Utakapokuja kunioje siku hiyo, utakuta nimevaa jezi ambayo thamani ya jezi hiyo ni ya wachezaji wawili Kiamba Mkumbe FC na mishahara ya mwaka mzima hiyo jezi. Nitakutajia hiyo jezi hiyo. Na jezi pia kama saba nitakuja nazo. Na kila jezi itakuwa na thamani ya klabu moja.
Kwani utofauti wa jezi za Young Africans na jezi za mnyama, utofauti wake uko wapi?
Kwanza kabisa ameondoka kwenye rangi ya asili. Hatujawahi kuona jezi, yani mimi hapa, mimi toka zamani Bob Soap hiyo ya marehemu Vilani, nafahamu Yanga alikuwa wanavaa jezi ya namna gani.
Walikuwa na njano na nyeusi na bukta nyeusi, walikuwa na njano, wana njano na kijani, imeandikwa Bob Soap hapa, lakini wanaondoka katika uasilia wao pale, wameondoka sasa. Kwa naona kama wakicheza Azam FC na hawa ndugu zetu hawa baba, yani itaonekana kama hamna tofauti ya jezi pale kwa sababu ile jezi ya gold ni Azam ile copyright inaonekana.
Kwa hiyo wameiba.
Yani mimi sielewi wao.
Ubunifu wameiba.
Kwa sababu wale si wameingia mkataba wa miaka 10 wa maudhui na nani na Azam. Kwa hiyo pale wamepiana tu. Hata kama ingekuwa kwa sisi tunasema wameiba. Lakini wale wamepiana pia. Na mimi nashangaa mpaka ukikimbia kimbia uwanja wakati imepiana miaka 10 mkataba wa maudhui. Aziz Ki akiwa chooni nani anakoga, Azam anaripoti tukio moja kwa moja bila matatizo. Chama sijui akiwa na nani sijui anapiga pasi sijui kwenye chumba chake, Azam wanamuonesha, ndio maudhui yalivyokuwepo. Lakini sio klabu ya Simba. Klabu ya Simba ni weledi. Klabu ya Simba Balda aliwaambia Azam, mkitaka kuchukua maudhui ya klabu ya Simba kwa muda wa miaka 10 wekeni bilioni 80 keshi. Bilioni 80 keshi. Nilikuwa naongea na mwanasheria wa Azam, ananiambia kabla ya kwenda Yanga walifuata klabu ya Simba, baada akaambia bilioni 80 keshi, na hiyo itoka kwenye mfuko wa shati isitoke kwenye mfuko wa suruali, kwa sababu hela ikitoka kwenye mfuko wa suruali ni dalili ya ubaili. Kama ulikuwa hujui, hela ikitoka kwenye mfuko wa suruali ni dalili ya ubaili. Bado akaambia toka kwenye mfuko wa shati bilioni 80 hapo, weka pale, tuna saini mkataba hata miaka 30 na nyinyi Azam. Azam wa kwetu. Azam wakaona ngoma ngumu, wakaenda Kiamba Mkumbe FC kule, ndio wameingia Mkengi miaka 10 pale. Subirini, tulieni pale.
Bwana mzee wangu, tuhamie hapa kuelekea katika michuano ya kimataifa, mnyama dhidi ya Bravos.